Unajua, hadi mwaka jana Alikiba alikuwa na idadi ya watoto wasiopungua 7 kuendelea. Hilo ni jambo ambalo pengine watu wengi hawalijui, lakini Alikiba alipata bahati kupata watoto kama 6 mwanzoni pale, na alikuwa tayari amezaa na wanawake tofauti tofauti. Na unakumbuka vizuri, kuna kipindi kuna mwanadada mmoja anaishi Kariakoo alisambaa sana Instagram, alikuwa analalamika kwamba Alikiba hatoi matunzo mazuri kabisa kwa watoto wake, lakini sasa hivi Alikiba inaonekana yuko vizuri kabisa kwenye swala zima la kuwatunza watoto wake na maisha yanaendelea vizuri kabisa upande wa Alikiba. Lakini Alikiba hadi sasa hivi ijulikane tu kwamba ana watoto wasiopungua 7 na pengine kuna watoto wengine ambao hatuwajui. Hii ni tofauti kabisa na msanii Diamond Platnumz ambaye hadi sasa hivi ana watoto watatu tu ambao wanafahamika, lakini pia kuna mtoto wa Hamisa pale, ukijumlisha na yule pia wanakuwa watoto wanne wa Diamond Platnumz. Sasa bana, kuna hizi hapa picha mpya na za zamani za watoto wa Alikiba ambao walipata bahati kuzaa na Bi Amina. Bi Amina alikuwa ni mke wa ndoa kabisa wa Alikiba na alifunga naye ndoa 2018, na moja kwa moja kuna hizi hapa picha utaona mahusiano yao kipindi hiko ya moto kabisa, Bi Amina pamoja na Alikiba walivyokuwa wanapendana. Lakini pia utaona jinsi ambavyo walikuwa wanalea vizuri kabisa watoto wao. Watu wengi wanasema hivi, inakuwaje jamani, unakuwa umejenga, umetengeneza familia nzuri kabisa, mnaishi kwa amani na upendo, alafu baadaye hiyo familia inakuja kuvunjika kabisa. Watu wengi wanajiuliza hivi, ilikuwaje ndoa ya Alikiba pamoja na Bi Amina kuvunjika? Kwa sababu watoto hawa ilibidi sasa hivi wawe katika malezi na uangalizi wa baba pamoja na mama, lakini kwa bahati mbaya sana watoto hawa kuna muda wanakuwa na Alikiba, lakini pia kuna muda wanakuwa Mombasa kule kwa kina Amina. Hilo ni jambo ambalo sio kila mmoja amelifurahia, na anasema jamani, kama Alikiba itawezekana basi fanya juu chini uweze ukarudiana na huyu dada, kwa sababu sasa hivi Alikiba kiumri ameshaenda sana, atakuwa na miaka 37 hivi kupanda juu. Hivyo watu wengi wanasema huyu mwanadada alikuwa ametulia sana, kwa nini umemwacha? Na ikiwezekana basi fanya juu chini uweze ukarudiana na Bi Amina na muweze kulea familia yenu pamoja kabisa. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa sana baada tu ya watu wengi kukutana na picha hizi za watoto wa Alikiba, na ukiangalia vizuri kabisa hizi picha kipindi kile walikuwa ni watoto ambao wanaishi kwa furaha, kwa amani na vitu kama hivyo. Sasa ilikuwaje nani Alikiba akamsahau kabisa Bi Amina na hakutaka kabisa kuendelea naye? Lakini inasemekana chanzo kikubwa sana, of course watu wengi wanahitaji kufahamu chanzo ambacho kilipelekea Alikiba pamoja na Bi Amina kuachana. Chanzo kikubwa sana inasemekana kwamba ilikuwa ni familia ya Alikiba. Inasemekana kwamba Bi Amina alikuwa anaishi pale nyumbani kwa Alikiba pale Tabata. Sasa shida ilikuwa ni moja. Akiwepo pale nyumbani, familia nzima ya Alikiba inakuwepo pale. Kuna wajomba wa Alikiba watakuwepo pale, mashangazi, vilembwe, lakini pia mama mzazi wa Alikiba inasemekana pia alikuwa anaishi mule ndani. Sasa Amina, kutokana na uzungu wake ambao malezi ya kizungu ambayo amekulia, ni vitu vilikuwa vigumu sana kwake kuenda kuishi na familia za Kiswahili, na hiyo ikapelekea Bi Amina pamoja na Alikiba kuachana kabisa. Ebana, nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi David HD.